DK, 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 DK mwanangu, naomba katafute kina kila kida.
Kutuweka hapa kwa muda wote huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe moyo wa huruma huo huo kama alikuwa nao sasa hivi.
Ni kweli kabisa, mimi naamini
Sijui tungekuwa wageni wa nani sasa hizi. Hata hivyo tumshukuru huyo baba aliotuweka hapa. Sisi tungekuwa wageni wa nani sisi?
kweli ni jambo la kumwombea Mwenyezi Mungu amsaidie, maana ni watu wachache sana wenye kuweza kumsaidia mwanadamu. Walio wengi wakishaona kwamba mtu ana maisha ya chini hawana ubia nao tena.
Kweli kabisa mwanangu. Ni wachache sana wenye mioyo kama huo.
Mungu amsaidie.
Vipi, unafanya nini huku? Eh?
Naenda msalani.
Msalani sa huku ni msalani mwanangu. Eh? Angalia sasa. Unatafuta nini?
Tembea.
Sio unakujaje huku peke yako na unajua una matatizo ya macho ndugu yangu. Inabidi uwe na mtu wa kukusaidia. Shika. Pole sana. Unapokuja huku hakikisha unakuja na mtu. Pole pole. Sio huko huku, twende. Ah, twende. Huku, ah, twende.
Wapi msalani?
Eh, huku twende, tembea.
Nishaga hii. Sitaki kujisaidia tena. Nipeleke tu nyumbani.
Wewe kweli ulikuwa unakuja msalani wewe? Ah, twende. Pole.
Tumpeleke mama mdogo ndani.
Nipeleke ndani kapumzike wanangu.
Mungu asaidie kaka.
Dogo utapona. Haya ni mapito tu mdogo, hutaki kukata tamaa. Hutaki kukata tamaa mama yetu.
Sawa na.
Ndo kama hivyo. Kwa kweli hali ya mdogo wangu sio nzuri. Hali ni mbaya pia vile vile. Lakini kusema ukweli hali ya mama mdogo wangu sio nzuri. Na kadri siku zinavyozidi kucha basi hali yake inazidi kuwa mbaya.
Ah, pole sana. Lakini hii ni hali ya maisha. Kwa hiyo usiwe na hofu sana, maana kuumwa sio kufariki wala sio kuaga dunia. Kwa hiyo na kijana wewe nakuona sana, yani unajituma kweli na unampambania mama mdogo wako. Mungu azidi kukupa baraka na neema hiyo. Na pia yani msimsahau Mwenyezi Mungu, atawasaidia. Inabidi mumshukuru sana Mungu na Mjitume,
Nashukuru sana rafiki yangu, lakini pia nisishindwe kusema nashukuru kwa ile 50,000 ulionipa. Unajua baada ya kupokea ile hela nilipokea tu kwa sababu nilikuwa na shida. Lakini baadaye nikaa nafikiria hivi napokea hela ndio ni kweli, lakini nitailipa nikiwa naipata wapi? Kwa sababu ukiangalia maisha yangu ndo kama vile, maisha ya mdogo wangu kama vile, mdogo wangu ndo hivyo kipofu haoni, yani ni matatizo matupu. Hilo ulivyoniambia nisirudishe. I say, kwa kweli nilifurahi sana, nashukuru sana ndugu.
usijali. Hiyo ndo hali ya maisha. Ujue maisha siku zote ni kusaidiana. Leo kwako, kesho kwangu. Naona eh? Leo usione mimi niko vizuri hivi, kesho mimi naweza nikafilisika, nikawa maskini, wewe ukawa vizuri pia, ukaja ukanisaidia mimi ukaniinua.
Ni kweli rafiki yangu, lakini ni watu wachache sana wenye moyo kama wako, na wanaolitambua hilo ni wachache sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Usijali, karibu sana, yaani tutakuwa pamoja. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, tutasaidiana, uwe kwenye shida na raha. Mimi nipo tayari kukusaidia wewe kivyo vyote vile. Karibu sana.
Bila shaka unatambua ni mama yetu. Hatumjui mama yetu toka tulipozaliwa, lakini wakati mwingine kama binadamu, anyway, nitamsaidia mama.
Kama utafanya hivyo, nami nitafurahi sana zaidi.
Halo.